Kwa mara ya kwanza serikali imefichua kuwa ukumbi mpya wa Bomas International Convention Center BICC utagharimu shilingi bilioni 42 kukarabati ukumbi huo. Kulingana na katibu wa Wizara ya Ulinzi Patrick Mariru aliyefika mbele ya kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu utalii, ni kuwa ukumbi huo ulioanza kukarabatiwa mwaka 2024 utakamilika mwezi wa Juni, wakiwa na matumaini ya kuandaa mkutano mkuu wa diplomasia baina ya Afrika na Ufaransa ambao utafanyika mwezi Mei mwaka huu wa 2026.
Akifika mbele ya kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu utalii, katibu katika Wizara ya Ulinzi Patrick Mariru amesema kuwa ukumbi mpya wa Bomas maarufu Bomas International Convention Center utagharimu dola za Kimarekani milioni 324 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 42, kandarasi hiyo ikitolewa kwa kampuni ya China inayofahamika kama China Road and Bridge Corporation CRBC.
50 million that is pending that has not been paid. Despite that, the State Department for Tourism has forwarded or paid the Ministry of Defense that kind of amount.
Even outside of them coming here, these are Kenyans. Kenyans who have been subcontracted. It is the responsibility of all of us to make sure Kenyans who have been subcontracted have been paid. But it will not happen for Bomas.
Kadhalika, Mariru aliambia kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Mara Kareke Mbiuki kuwa ukumbi huo unatarajiwa kukamilika ifikapo Juni, wakiwa na matumaini ya kuandaa mkutano mkubwa wa diplomasia na biashara baina ya Afrika na Ufaransa mwezi Mei, huku wabunge wakiibua maswali kuhusiana na uwezo wa kuafikia hilo, kukiwa na taarifa kuwa tayari mikakati ya kuandaa kongamano hilo imeanza katika ukumbi wa KICC. Wabunge pia waliibua maswali makali kuhusu ufadhili wa mradi huo, kwani fedha zake hazijawekwa kwenye makadirio ya bajeti ya mwaka 2026 mwaka 2027, japo Mariru akiweka wazi kuwa fedha hizo zitatoka katika hazina ya utalii ambazo pia ni kwa njia ya ushirikiano ili kupata fedha, yaani securitization.
Because the backlash will be big when these things don't work out, when corruptions in terms of tenderpreneuring and all those issues. Because from the PS presentations today, I was seeing he was very conservative with the numbers.
The support, let everyone give us a support. Let us deliver this peace for our country. It will be a proud moment for us to deliver this for the first time, in record time, in record standard.
Kufikia sasa, ukumbi huo ambao unajengwa kwenye ekari 12 umekarabatiwa hadi kiwango cha asilimia 35, huku asilimia 20 ya fedha hizo ikiwa imelipwa kwa mwanakandarasi. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.